Marehemu Wilson Kipkoech Ruto aliyepokonywa uhai kupitia kwa risasi ya polisi huko Lessos alizikwa kijijini Koisagat wilayani Wareng.
Koisagat Primary School and then.
Kipkoech aliyekuwa abiria kwenye pikipiki ya bodaboda alikumbana na kifo cha ghafla kupitia kwa ghadhabu za askari polisi mmoja aliyempiga risasi mgongoni, risasi ambayo ilinuiwa kumfikia mwendesha bodaboda aliyoiabiri. Hii ni kutokana na kwamba alikuwa amebeba abiria wawili badala ya mmoja. Mbunge wa Eldoret Kusini Peris Simam aliyehudhuria mazishi hayo alishtumu kitendo cha askari huyo na kutaka serikali kubeba jukumu la kuwalea watoto wote 7 wa marehemu.
Serikali ni nani? If we are losing our youth, what kind of government do we have? It's a shame to talk of security. Kama askari ambao wameandikwa analipiwa taxes na wananchi, anachukua bunduki na kutoa uhai.
The officer who hit our brother must record a statement and also be taken to court so that justice may be seen to be done.
Yapo madai kwamba polisi wanaoshika doria kwenye vizuizi vya barabara ya Lessos huwatoza waendeshaji pikipiki za bodaboda shilingi 50 kila wanaposimamishwa, na kwamba mwendesha bodaboda huyo alikuwa akikwepa ushuru huo haramu. Frank Otieno, KTN Leo.